Niko eneo la Kadafe, sekta ya kwanza hapa. Kuna uzinduzi ambao wanaandaa, kuna maandalizi makali sana ya uzinduzi wa albamu mpya, na niko na kiongozi wa kwaya atatuambia kwa mapana maandalizi yake na nini ambacho anaahidia watu hiyo siku ya Jumapili. Basi usiwe mbali sana na channel yako Abedi TV, endelee bwana kufuatilia. Nyuma ya kamera yuko Rauli Graphic, ndio mzee baba yuko nyuma ya kamera. Lakini pia acha tumsikie kiongozi anasema namna gani. Kiongozi, habari ya midai?
Ni nzuri, ni heri kabisa.
Ni heri. Habari ya uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Asante sana. Kiongozi, kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Munga, jina ambalo limezoeleka sana, nazoeleka kuitwa Le Grand.
Le Grand. Huyu ni kiongozi Le Grand. Kiongozi, una wadhifa gani kwenye kwaya yako?
Ya kwenye kwaya yetu hii hapa, mimi ndo mwalimu wa kwaya.
Mwalimu wa kwaya.
Ndio.
Yaani wewe ndio kila kitu. Kama tunasikia mavoko, mambo mambo ni wewe.
Ya, mimi ndo mwalimu hapa.
Au barikiwe sana.
Amina, amina.
Na vipi kwaya yako inaitwa kwa jina gani?
Kwaya yetu inaitwa Kwaya Upendo.
Kwaya Upendo.
Ya.
Na upendo kweli?
Tunao upendo. Ndio maana tumeona hatuwezi tukafanya vitu peke yetu, tukashirikisha hata watu wengine. Ndio maana utakuta hata kwenye timu ya mziki sio kwamba ndio waimbaji wa Upendo, kuna wengine ambao ni wa kanisa zingine tu ambao tumewachukua. Hata kwa wale madensa kuna wengine ambao tumewachukua ambao sio wa kwaya yetu ya Upendo, ni marafiki tu tulionao. Kulingana na upendo tulionao tukaona hata tushirikishe watu wengine. Ndio.
Na vipi haya maandalizi yote inachukua muda gani ambao umeandaa mpaka mfikie siku ya Jumapili?
Ya, kulingana na maandalizi tumeyafanya, kwanza sherehe ingefanyika wiki juzi tariki 23 mwezi wa tatu mwaka huu tuliomo, lakini kulingana na madhaifu fulani yaliyotokea ndio maana tumefika kuzindua hiyo Jumapili ya tariki 6. Na muda ambao tumeuandaa kwa ajili ya mazoezi, nafikiria hivi tukifika hiyo Jumapili itakuwa ni muda wa mwezi mmoja.
Na vipi maandalizi yenyewe yako sawa au namna gani?
Ya, maandalizi kwa hapa ambako tumefikia nafikiria tumekuwa vizuri, lakini tulivyoanza ilikuwa ni vigumu. Si unajua kila mwanzo ni mgumu. Tulipata ugumu wa kuelekeza waimbaji, na unajua sisi ndio mara yetu ya kwanza kuzindua. Sasa kuna wengine ambao walikuwa hawayazoei haya, lakini kufikia muda kama na huu tunaona ni uafadhali na tunaamini kwamba tutafanya kitu cha maana sana hiyo Jumapili. Ndio.
Na vipi unasema kwamba ikifika Jumapili itakuwa mwezi mzima. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye maandalizi haya?
Ya, changamoto ambazo tuliweza kukutana nazo, kwanza mvua zilitusumbua sana. Wakati ambao tumepanga mazoezi mvua inanyesha, tunapishana na waimbaji, lakini pia kuna muda mwingine ambao waimbaji tuliwahitaji mazoezini, lakini katikati yao kuna wanafunzi, kuna wale walioenda mashuleni, lakini pia vyombo vya mziki, kuna vyombo baadhi ambavyo vilisumbua sumbua, ikatubidi turamplace na vingine. Kwa hiyo ndo changamoto ndogo ndogo ambazo tuliweza kuzipitia hizo.
Na vipi wanamuziki wako umewaamini kiasi gani kwamba kuhusiana na haya maandalizi yako ambayo umeandaa?
Ya, kuhusu wapigaji ni kweli nimewaamini sana, na ndio maana tuliona wakati tunatafuta wanani waje watusaidie, tuliwaona ni watu wa maana sana, na kulingana na mziki waliouandaa na hapa tulipofikia, na waamini sana kwamba watafanya kitu cha maana. Ni mpenzi mtazamaji tu anayetutazama asirudi nyuma wala asiwe na shaka sana, japokuwa yawezekana nayo kadi ya kwenye uzinduzi wetu, tunampa karibu sana afike tu aje ajionee, ya kuambiwa hayako sawa, bora mtu aje mwenyewe ajionee vizuri. Ndio.
Na hivi kwa historia ya hii kwaya yako ilianza kutokea mwaka gani?
Ya kwa yetu hii hapa ilianzia mwaka wa 2010. Pale pale C3 pale kwenye kona pale. Wakati huo hiyo kwaya ilikuwa inaitwa kwaya Upendo, ilikuwa inaitwa CEPAC C3, lakini kwa sasa hivi inaitwa FPCT WTM CEPAC ya Beteli. Ya kwa ile C3 ilitolewa wakawa wameweka Beteli. Kwa sasa hivi panaitwa Beteli. Ndio.
Yaani sekta ya Beteli.
Sekta ya Beteli.
Na hivi kwenye kwaya kuna wale wakongwe kabisa walioanza kwaya hii au?
Ndio, wapo. Kama mwenyekiti wa kwaya hii Ni mkongwe kabisa, ilipoanzishwa kwaya na yeye alikuwemo miongoni. Wakati kwaya inaanzishwa, mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya ya msingi wakati kwaya inaanzishwa, mpaka kufikia sasa hivi mimi ndo mwalimu. Yaani kuna watu ambao walipita nyuma yangu.
Na vipi kama nilivyosikia ulisema kwamba ndo albamu ya kwanza kwaya hii kuzindua, na hivi sasa hivi mtakuwa mmeandaa albamu ngapi au kuna mengine ambayo mnayaandaa hapo mbele baada ya hii kuna tukio nyingine?
Ya, nimesema kweli kwamba hii ndo albamu yetu ya kwanza sisi kuzindua, hiyo ni kweli. Ya, kwa maana albamu ya kwanza tulianza kuirekodi ilikuwa 2020 ndio tulianza kurekodi, na tulipata changamoto fulani fulani ambazo zimetusababisha kutoka 2020 hadi kuja kufikia kuzindua tariki mwaka wa 2025, ni kama miaka 5 imepita. Kwa kulingana na madhaifu pole ambayo alitokea tokea yalisababisha tuje tuzindue nyuma, na katika huko kusubiria subiria imekuja kutupa mafanikio mengine ya kuweza kuzindua albumu mbili kwa pamoja. Yaani hapo katikati tuliweza kupata udhamini mwingine ambao ulituwezesha albamu nzima na tukawa tumeishuti na tukaona zote ni vizuri tuzizindue kwa pamoja.
Yaani hii Jumapili hapa tarehe 6 mnazindua albamu mbili kwa mkupuo.
Ndiyo.
Na vipi jina ya album albamu hizo zimechukua jina gani, au kila albamu ina jina yake? Ningetamani tujue kwenye hizo albamu moja imechukua jina fulani na nyingine jina fulani.
Ya, ni kweli kiongozi wangu yuko vizuri. Albamu zetu sio kwamba tumeweka jina moja, tuliweza kutofautisha majina kila albamu na jina lake. Albamu ya kwanza tuliweza kuishuti pale Kigoma mjini. Baada ya kushuti tukakagua, tulishuti nyimbo 8. Hizo nyimbo 8 tukachagua wimbo mmoja ambao unaitwa Jisalimishe kwa Yesu, na hilo ndo jina ambalo limebeba albamu ya kwanza. Kwao nyimbo zikiwa postile kwenye mtandao, ukitaka kutafuta ukiandika tu Jisalimishe kwa Yesu utakuwa umetupata moja kwa moja. Ya, lakini pia albamu ya pili baada ya kuanza kurekodi na mambo ya shooting, tuliweza kurekodi pamoja na kushuti nyimbo 10. Hizo nyimbo 10 pia nazo tulichagua wimbo mmoja ambao albamu hiyo inaitwa Moto wa Roho Mtakatifu. Kwa albamu zetu ni mbili, ya kwanza Vol 1 inaitwa Jisalimishe kwa Yesu na Vol 2 inaitwa Moto wa Roho Mtakatifu.
Hivi kiongozi, kwa safari ya uimbaji wako unatengeneza nyimbo zako binafsi
Binafsi za kufundisha kwa yani au za kuimba mimi binafsi?
za wewe binafsi kama wewe?
Ya, kuna nyimbo fulani ambazo waga nazitengeneza na nimeshawahi kuziimba, japokuwa si hazijakuwa postile sana, lakini kuna baadhi wanazo. Lakini nyimbo nyingi ambazo na uwaga naziunda zinatumika sana kwa yani.
Ya, kama mwalimu wa nyimbo ni lazima utengeneze nyimbo ambazo zinafaidi kwaya, na ndio maana niliuliza kwamba inawezekana pamoja kwa mwalimu wa nyimbo akasema hii wimbo sitaipeleka kwa yani, hii nitakuwa yangu, nitaitengeneza niingie nayo studio niitoe kama wewe, ndio nilikuwa namaanisha hapo hapo.
Ya kwanza cha msingi ambacho tunaweza tukatakiwa kukijua, hakunaga wimbo wa mtu. Hakunaga wimbo wa mtu. Nyimbo zote tunazozitunga ni kwa sababu ya sifa ya kumrudishia Jehova. Na pale ambapo tunapochukua jukumu kusema eti kwamba tunatunga nyimbo, mtu anasema eti kwamba huu wimbo ni wa kwangu, anakuwa anakosea. Kwa maana maneno unaweza ukaandika maneno ukafikiria we mwenyewe ndio unayaandika, na kumbe kuna kitu kingine ambacho kinakusaidia kuiandika yale maneno, na unakuja kutafuta sauti. Usijisifie eti kwamba hiyo sauti ni vya kwako, ni mambo ya Roho Mtakatifu ambayo yanakusaidia ili unaweza, ndio maana unakuja kupata ule wimbo. Kulingana na hivyo mimi siwezi nikajidai kwamba huu wimbo wangu nilifanya hivi. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu aliweza kutusaidia pale ambapo tulipata uwezo tukawa tumeandaa wimbo tunaufundisha kwa yani. Sio kwamba eti wimbo ambao nimeufundisha kwa yani tena niuchukue ni urekodi mimi kibinafsi, hamna.
Ya basi kiongozi, una neno gani utawaambia vijana ambao bado hawajakuwa kwenye huduma, yani hawajaokoka? Unaweza kuwaambia nini kufuatana na kazi ambayo unaifanya kanisani na mambo unayoyapitia katika huduma ya Kristo?
Ya vijana wenzangu, naweza nikawapa kama vile ushauri kidogo. Unajua Siku hizi tumejichukulia sana si vijana kuona kama vile mambo ya kuwa Mkristo, yani ni kama vile unaona ni kama vile ushamba ushamba hivi.
Shamba shamba hivi.
Yani inafikia wakati mtu anataka anatoka anatembea, wanamuita kama mshamba, we mbona hivyo, njoo huku kwetu, huku ndo utaona jinsi dunia inavyoenda. Sote tupo kwenye dunia na dunia moja iliweza kuumbwa na Mungu na sote ni watoto wake ambao aliweza kutuumba. Na kulingana na hivyo, naweza nikawashauria vijana wenzangu, huku kwa Yesu kuna raha. Kuna raha. Kwanza inakupa wewe heshima ambaye ni kijana unayenitazama. Kwanza inakupa heshima kwa familia, unapata heshima pia hata kwa jamii, kwa maana utakavyosimama kanisani na utakavyokuwa Mkristo, ijapokuwa madhaifu yale hayakosi, lakini itakuwa tofauti sana na yule kijana ambaye hayupo indimpo kihuduma au kwa kanisa. Na hizi kwaya ambazo huwa tunazidharau ni kwaya ambazo zimelea vijana wengi na sasa hivi wamekuwa watumishi wazuri. Kama binafsi hapa hivi nilianza kuimba tokea zamani na sasa hivi mpaka hivi naendelea kuimba na Mungu anaendelea kutusaidia. Kwa hiyo naweza nikawaambia vijana wenzangu waachane na yale mambo ambayo ya upuuzi, mambo sijui ya dunia sana, ya anasa hii.
Ya nasa.
Wamrudilie tu Kristo ili sote tuende kwenye safari, tuwe kwenye safari moja ya kwenda mbinguni.
Yaani wajisalimishe.
Ya waweze kujisalimisha kwa Yesu kama jinsi albamu ya kwanza inavyosema. Ni muda wa kujisalimisha wewe kijana ambaye bado hujafanya maamuzi, ufanye maamuzi ili umjisalimishe kwa Yesu. Asante.
Na kiongozi, unawaambiaje basi watazamaji wetu wa Abedi TV? Unawaambia nini kuhusiana na tamasha hii ya Jumapili?
Ya wapenzi wetu watazamaji TV, tunataka kuwaambia kwamba karibuni sana siku hiyo ya uzinduzi. Mambo ya kuambiwa sio mazuri, bora uje mwenyewe ujisikilizie. Na Abedi TV iko hapa kwa ajili ya kupashia taarifa mbalimbali, na karibu sana kuwasikiliza kwenye channel yao. Asante.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Jumapili endapo hujapata kadi ya mwaliko, we njoo tu, utafika mlangoni kuna kadi yako imehifadhiwa kwa ajili yako. Usikose kufika Jumapili kwa ajili ya kuandaa ya maandalizi au ya uzinduzi ya sherehe hiyo ya uzinduzi wa albamu ambayo inaitwa Jisalimishe. Kama hujajisalimisha, njoo jisalimishe. Ndio albamu imewe, ndio albamu Vol 1. Njoo jisalimishe kwa Yesu, uone mambo, maandalizi ni mazuri kabisa, nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeyaona, nimeona mambo mengi sana kwenye maandalizi. Njoo uone utamu katika Yesu. Kama hujaokoka, basi jisalimishe kwa Yesu, utapata mambo mengi sana. Usikose kushare, kusubscribe channel yetu, lakini pia comment, like ili kuendelea kupata update za Abedi TV.
Abedi TV, jicho la nyumbani.